Bwana GB 64, mchezo umetamatika na Young Africans ameendelea kujiweka kileleni. Ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Bila shaka umeshuhudia mchezo GB 64.
Mchezo nimeushuhudia, lakini mimi nilivyoona vile vikosi vilivyotoka tu nikawa naambia rafiki zangu ambao tunaangaliana mpira, wengine watu wa Yanga ambao wanaijua Singida. Kwa sisi tunaoijua Singida, wachezaji takriban 5 mpaka 6 wanaoanza kikosi cha kwanza wamewekwa nje.
Labda ni mpango wa kocha GB 64.
Kama mpango wa kocha sawa, lakini unaenda yani wewe ucheze na timu kubwa kama ya Yanga, alafu wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza waweke nje, wafuge kwa ajili ya mechi inayokuja.
Kujilinda na mchezo unaofuata.
Kuna wachezaji takriban 6, 5 mpaka 6 mpaka 7 wanaoanza kikosi cha kwanza, wote hawakutumika, wamecheza ambao walikuwa wapate nafasi, wanaingiaga ingiaga sabu. Kwa wale wote walikuwa wamewekwa sabu. Sasa sijaelewa yule mwalimu alikuwa na akili aina gani? Umeelewa? Ndio tunarudi kule kule. Na kwa kawaida Yanga kumfunga Singida sio story. Umeelewa? Ila Singida kumfunga Yanga ndio itakuwa bonge la story. Na nadhani watu watafanya surprise nyingi sana kama siku Singida atamfunga Yanga. Lakini kikubwa walisema mchezo wa ukuwepo. Tunaizofisha ligi yetu, na ndio maana yule mwalimu wao alisema kwamba ligi yetu ina madhaifu na timu yake haipati, yani haipati mechi intensity. Umeelewa? Sead Ramovic aliongea kabisa kwamba timu yake haipati yani ushindani. Sasa ushindani leo kama ule. Leo wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao ndio wangeisumbua Yanga, ndio wasumbufu, wote wamekuwa nje. Kina Hassan nani wote wamekuwa nje, kina Morris Chuko wote wamekuwa nje.
Kwa maana kwamba GB 64 wangeanza kikosi cha kwanza mambo yangekuwaje nafikiri?
Si umeona ile mechi ya Zanzibar, ingawa ilikuwa na pretending fulani, lakini mechi ilikuwa na upinzani, lakini leo upinzani ulikuwa upo. Na ndio maana kipindi cha kwanza Yanga first akapata goli 2 mwisho wa siku. Baadaye mechi ikawa sasa ndio wameanza kutaita kitalo, washafungwa goli 2. Yaani kipindi cha pili ndio kulikuwa na mpira. Ndio unaweza ukasema hapa sasa watu walikuwa wanafanya nini? Wanacheza mpira. Lakini kiukweli kipindi cha kwanza mimi sikutamani kabisa hata kuiangalia mechi.
Ukutamani kabisa.
Sikutamani kabisa.
Pointi 5 GB 64 wamewacha sasa rasmi.
Ametuacha point 5, lakini sisi tuna michezo miwili. Sisi tunachokifanya msimu huu, yani ubaya ubwela, kwamba sisi tunacheza nini? Tunashinda mechi zetu basi. Litakalotokea na litokee, lakini sisi plani yetu ni kushinda mechi zetu. Hatutaki kudondosha tena point. Ndio plani yetu.
Na mechi ngumu GB 64. Kianza na Namungo dhidi ya Azam.
Hakuna mechi ngumu. Yaani hakuna cha Namungo, hakuna Azam. Sisi tunachofanya do or die ni kushinda mechi zetu basi. Yaani hicho ndio kikubwa. Kila mtu ashinde za kwake. Wao washinde, sisi tunashinda za kwetu. Kwa hiyo sisi tunachoangalia tunashinda mechi zetu.
Djigui Diarra kwenye mchezo wa leo GB 64 ameshindwa pia kuondoka na clean sheet. Hapa ndio tunathibitisha kwamba ubora wa Kamara na Diarra ni tofauti.
Ubora wa Kamara na Diarra tofauti. Mimi nilishaongea. Kamara huwezi kumfananisha na golikipa yoyote sasa hivi kwa East Africa na Afrika kwa ujumla. Kamara ni golikipa ambaye kwamba mimi nimeangalia mechi za Afrika zote sijamuona golikipa ana uwezo wa kuruka na ana uwezo wa kufanya sweeping, yani kama Kamara. Yani Kamara yuko very attentively. Ukimwona anafungwa goli ujue kafungwa na beki wake. Kamara sikafungwa magoli 4 si 5.
1 2 kwa Coastal Union na Fountain Gate 1.
Na Coastal Union 2, na Fountain Gate 1, umeelewa bwana? Na nani? Na Yanga 1. Magoli 4. Sasa angalia haya magoli yaliyofungwa Kamara. Magoli ya Coast ndo kafungwa yani ile kiuhalisia. Si umeelewa? Lakini magoli yaliyobaki mabeki wake ndo wanamfungisha. Ndo wanajifunga. Sasa wewe unaweza ukawa ukaweka tension mpira huu unakuja huku beki wako ndo anafanya nini? Anafunga. Mfano kama goli alofunga Chasambi, Kamara huwezi kumlaumu. Goli alofunga Kijili, Kamara huwezi kufanya nini? Ukamlaumu kwa sababu tayari alishafanya save, mpira ukarudi ukaingizwa tena ndani. Kijili ndo akafanya nini? Akajifunga. Kwa hiyo golikipa Kamara mpaka sasa hivi, yani magoli yale ya kihalali alofungwa na mafuadi wa Tanzania amefungwa magoli mangapi? Mawili.
Magoli aliyobaki wanajifunga mabeki wake. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Kamara ana ubora wa kiasi gani. Na not only that in Tanzanian League but also twende hata kwenye mashindano ya kimataifa. Kamara amefunga magoli mangapi? Yaani kufungwa na forward. Amefungwa na yule nani? Wa El Hilal Tripoli. Mabululu ndo alimfunga Kamara goli la halali. Si umeelewa? Lakini ukienda ile mechi na ile klabu Constantine kule kwao tuliofungwa 2-1, Chabalala alotutanguliza, moja kafunga nani? Amefunga Abdulrazak Hamza, moja amefunga Shomari Kapombe. Deflection imemgonga Shomari Kapombe, Kamara ndo anapotea. Sijui umeelewa? Ukienda goli alilofungwa Angola ni mistake nao amesababisha nani? Amesababisha Shemalon Fon. Kwa hiyo yani ni golikipa wa kipekee, yani mpaka sasa hivi tangu aje Simba magoli aliyofungwa ya halali ni hayazidi 4. Yaani alofungwa na mafuadi hayazidi 4 Kamara. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Kamara huwezi kumfananisha na Diarra. Diarra anafungwa magoli. Diarra ndo golikipa ambaye ndo tunasema golikipa mzembe aliyofungwa goli katikati ya uwanja mita 50. Hebu nitafutie golikipa mwingine. Sijawahi kuona. Umeelewa? Yaani mimi sijawahi kuona. Kama kuna nyingine maana mechi zingine tuangalie. Mimi nilishuhudia Bernard Morrison, nilikuwa sio na Geita, alifunga lakini ilikuwa mita 40. Lakini magoli mengi ninayoshuhudia katikati ya uwanja ni Diarra. Kwa mfano mwaka jana alifungwa na Kalie Yanga na Mtibwa ile 4-1. Katikati ya kiwanja kasogea kidogo Kalie akaipiga juu. Diarra alikuwa ametoka. Kwa hiyo ni golikipa fulani kama anadharau. Yaani kama anaona kwamba hakuna mtu akuweza kufanya kumfunga. Kwa hiyo analiacha goli anatoka. Umeona? Lakini sasa hii inamcost yeye kwa sababu timu imepata matokeo. Yanga amepata matokeo, lakini yeye Diarra ndio anasababisha apoteze ubora wake. Clean sheet sasa hivi mpaka sasa hivi sidhani kama hata clean sheet 10 amefikisha. Umeelewa? Nadhani ana 7 sio 8. Ana 9. Umeona? Kwa clean sheet anazipoteza. Kamara ana 14 sasa hivi. Na kesho kutwa na ya 15. Mimi nina uhakika. Alafu na sio Diarra peke yake, hata mabeki wa Yanga nao vile vile nao kama wanaonekana kama wamechoka. Umeelewa? Wamechoka, wanaruhusu sana golikipa wao afanye nini? Akutwe na mafuadi. Kwa sababu timu nyingi zinazokutana na Yanga huwa mara nyingi zinashambulia kwa uoga, zinakuwa zinaelemewa muda wote. Lakini mwisho wa siku akipata nafasi mbili tatu zikiingia hizo hizo wanaenda wanapata nini? Wanapata goli. Kwa hiyo Diarra ubora wake umeshashuka. Na ndio maana mimi nilitumia maneno mengi. Wachezaji wa Yanga wengi wameshuka kiwango. Umeelewa? Ushindi wanaopata ushindi wa aina gani? Ucheza na nani? Hivi katika hizi timu zote ambazo zilizodhaminiwa na GSM, hakuna hata timu moja iliyoleta wapinzani kwa Yanga. Nani? Alopata hata sare, wote wamefungwa. Lakini timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM ndizo zinazoisumbua Yanga. Ndio hapa sasa warudi kwa GB 64 wamwangalie hii research aliifanyaje. Ndio effect ya mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 5. Timu hizi zilizodhaminiwa na GSM hazileti ushindani kwa Yanga. Yaani hiyo ndo asilia kabisa. Na mpaka mwalimu wao, so mimi GB 64 niliongea. Mpaka mwalimu wao kaongea Yanga wapati game intensity, wapati ushindani. Unaopataje ushindani sasa ikiwa wote mmedhaminiwa na mtu mmoja alafu wewe ndo mkubwa? Kwa hiyo hawa lazima wakupee point. Kwa hiyo akikutana na wewe game fair. Umeelewa? Lakini ukiangalia timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM ndizo zinazoisumbua Yanga. Angalia mechi na Simba, mpaka Kayoko kaingilia kati ule ugomvi. Muamuzi yani wa kuamua kwamba jamani achaneni sasa msipigane. Ndio kaingilia kati, ndio kaipa matokeo Yanga. Kakataa penalti tatu za Simba na goli la Simba kalikataa. Umeelewa? Ukija Azam ana udhamini wa GSM, kamfunga Yanga. Ukija Tabora ana udhamini wa GSM, kamfunga nani? Kamfunga Yanga. Ukija JKT ana udhamini wa GSM, kasuru na nani? Lakini waliobakia wote wana udhamini wa GSM. Wanapigwa tu. Kwa hiyo sisi tunaongea vitu ambavyo vinaujenga mpira wa Tanzania. Wewe sasa ukileta ushabiki is up to you, lakini mimi nimefanya research dunia nzima, sijaona mdhamini mmoja adhamini vilabu zaidi ya viwili duniani. Sijaona. Yaani adhamini vilabu zaidi ya viwili, alafu awe na timu humo humo ambayo anaifadhili. Maana kuna udhamini na kuna kuifadhili. Yeye ndo anaiendesha timu ya Yanga.
Alafu yeye ndio amedhamini vilabu vingine takriban 8 sasa hivi, si 7. Kuna mwingine kaongezeka. Sio, umeelewa? Ukiwaangalia wote, huyu anajibusti, huyu ana GSM Coconut, huyu sijui ana nini, wote GSM, GSM Chata, waya mwingine sijui nani. Lakini zote ni kampuni ziko chini ya GSM. Kwa ndio maana unakuta uhalisia wa ushindani hizi timu zikikutana na Yanga unakuwa haupo. Mfano leo watu wamejionea wachezaji wanaoanza kikosi cha kwanza Singida takriban 5 mpaka 6 wamewekwa bench, wako saba. Alafu unacheza na timu kubwa kama Yanga. Mbona na Simba wakufanya hivyo? Full mkoko. Na mechi ilikuwa na intensity. Intensity hali ya juu. Vuta ni kuvute mpaka Simba anashinda. Umeelewa?
Wakutana na Simba ile first 11 itarudi.
Ya, inarudi.
Na nimesikia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mechi ya Singida na Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa ngumu kweli kweli kuliko hii ya leo. Ili kwa upande wako unalizungumziaje pia Mwamba?
Yaani tafsiri ya huku hakuna game intensity, huku lazima kuwe na game intensity. Kwa sababu gani? Ina maana wanatumwa kamkabeni huyo. Huku akifika anachia shingo anakabwa yeye. Huku akifika anataka akabe. Lakini sisi tunashukuru na viongozi wetu waendelee vibosi wetu wala asijiingize katika haya maswala. Sisi tucheze mpira kwa sababu tumeamua kucheza mpira. Kama umetusajilia Kamara kwa milioni 900, umetusajilia Mpanzu bilioni 1.7, umetusajilia Kijili milioni 200, umetusajilia Kagoma milioni 200 mpaka 300, umetusajilia Jincha Zawa milioni karibuni 600 700, umetusajilia Ateba milioni 800, umetusajilia Mukwala milioni 400 na umetusajilia Chasambi milioni 200 na tunakudai nini? Sisi tunachotaka mpira, wacheze mpira, waitumikie mishahara yao. Huwezi kusajili wachezaji wakubwa alafu and then unatoka tena unatengeneza mipango ya timu ipate matokeo. Utakuwa ni mjinga. Tutakuwa tutengeneze mpira kwa sababu mpira mimi ninachofahamu ni part of relaxment. Mpira ndio unaofanya recreation ya mwanadamu. Umeelewa? Lakini mpira huu ili ufanye recreation, matokeo yapatikane vile inavyotakiwa. Kama matokeo magumu, shika roho mpaka dakika 94, 95, haishi mpaka ishe. Yale matokeo yanakuwa matamu. Lakini leo unaenda uwanjani unajua kabisa Singida mfungi Yanga. Unaenda kucheza na Coast unajua Coast ya mfungi Yanga. Unaenda kucheza na Mashujaa unajua Mashujaa mfungi Yanga. Unaenda kucheza na Namungo unajua Namungo mfungi Yanga. Sasa hapa kuna mpira shekhe.
Wengi wanasema Singida ni tawi la Young Africans. Kwa upande wako vipi?
Hiyo kwazi mmiliki wa Singida yeye ni mjumbe, ni miongoni mwa wale wajumbe ambao wanafanya nini katika wakurugenzi ambao ni bodi ya wadhamini wa nini wa Yanga. Na ndio maana umeona Azizi Andambwile Singida. Kagoma alifosiwa ndio Singida mwenyewe Kagoma kama jina lake. Haya, ukija wachezaji wa Israeli Mwenda Singida, Duke Abuya Singida. Si umeelewa? Hata kipindi kile Mudasiri haya. Umeelewa? Kwa hiyo Faisal Salum salipelekwa Singida. Umeelewa? Mpaka kocha. Not only players, even head coach. Na vile vile katoka Singida kaja Yanga. Sasa wewe unatarajia nini? Sasa ukisema hili tawi, lile sio tawi, ni shina. Maanake matawi madogo madogo yako juu, shina
Kwamba Singida ni shina
ndio imeshika mizizi. Lile ni shina kabisa la Yanga. Yanga akitaka mchezaji yoyote Singida anachukua. Hata kocha akitaka anachukua. Umeelewa?
bila wasiwasi wowote.
Kwa hiyo wewe, mimi na akili zangu timamu siwezi nikatoka naenda kuangalia mechi ya Yanga na Singida alafu niwe na akili kwamba Singida anaweza kumzuia Yanga. Hicho kitu hakipo.
Kwa hiyo unajua kabisa Young Africans anashinda leo.
Mimi nilijua kabisa Yanga anafanya nini? Anashinda. Ni idadi tu ya magoli. Umeelewa eh? Lakini kujua kwamba Yanga anaenda kuchukua pointi 3 kwa Singida, hivyo ni vitu vya kawaida.
Mwamba, pointi 5 vipi sasa? Unawaambia nini wekundu wa Msimbazi Simba mchezo unaofuata? Tofauti ni gap la pointi 5. Kwa upande wenu wana Simba mmejiandaje kuhakikisha mnarudi pale kileleni?
Kikubwa ni kushinda mechi zetu. Kila mtu ashinde za kwake, ni kushinda mechi tu. Tumfunge na Mungu, tumfunge na Azam basi. Umeelewa?
Mechi ipi ngumu hapa inaweza kukupa wasiwasi kidogo Mwamba?
Mechi ngumu inaweza kanipa wasiwasi.
Mzizima Dabi?
Mzizima Dabi mimi sina wasiwasi nayo kama mechi na Namungo.
Namungo lazima atapania mechi kwa sababu wote hawa ni wale wale, kampuni moja. Wote Coconut, wote GSM Form, wote Haya, wote SportPesa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kutakuwa na game intensity. Tutashinda, lakini ushindi wetu utakuwa wa do or die.
Mashabiki walioko kule Lwanga vipi?
Wajitokeze kwa wingi, wasigombanie tiketi, waende wakafanya nini? Twende tukaisupport timu. Tukaisupport timu. Yaani hicho ndio kikubwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.